بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu التجريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح المشهور بمختصر الزبيدي رحمه الله للإمام الحافظ زين الدين أحمد بن أحمد بن عبد اللطيف الزبيدي رحمه الله، tufikia حديث يا أبي الدرداء رضي الله عنه. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره في يوم حار. Hizi hadith tunazisoma ni katika kitabu Saum, utazipata katika Sahih al-Bukhari ikiwa ni mukhtasari yake. قال رحمه الله عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره في يوم حار حتى يضع الرجل يده على رأسه من شدة الحر، وما فينا صائم إلا ما كان من النبي صلى الله عليه وسلم وابن رواحة. يحكي أبو الدرداء رضي الله عنه أنهم خرجوا مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره في يوم شديد الحرارة. Abu Darda radhiallahu anhu atueleza kuwa walitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba katika baadhi ya safari zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa masahaba wakisafiri pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mara nyingi safari zile ni za jihad fi sabilillah. Ingawa masiku ya safari hii anayoeleza sahaba Abu Darda radhiallahu anhu ilikuwa ni katika siku za joto kali sana na jua kali sana, hatta inna ar-rajula kana yad'u yadahu ala ra'sihi min shiddati hararati ash-shamsi au min shiddati hararati ash-shamsi dhalika al-yawm, mpaka ikafikia mmoja wao katika masahaba alikuwa akiweka mkono wake kichwani kwa ujoto na umoto wa lile jua la siku ile, maana jua lilikuwa kali, na yafahamika ikitajwa kuwa ni jua kali katika nchi za Kiarabu, jua ni kali kweli, na pale ni jangwa na hakuna kivuli, watu wako katika msafara mchana wa jua kali sana, mpaka walikuwa wakiweka mkono kuzuia ule umoto wa jua. Haya yote waliyafanya masahaba katika kuinusuru hii dini, safiri na Mtume sallam katika jihad fi sabilillah. Wakapatwa na mambo mengi mazito, lakini wakasubiri katika haya na wakainusuru hii dini. Qala radiyallahu anhu wama fina saimun illa ma kana min an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa ibn Rawaha, ay wama fihim ahadun saimun siwa an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa Abdullah ibn Rawaha radiyallahu anhu. Na hapakuwa na yoyote aliyekuwa amefunga siku hiyo isipokuwa watu wawili peke yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba Abdullah ibn Rawaha. Hao wawili peke yake ndio walikuwa na nguvu ya kuweza kufunga siku hiyo, wakafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abdullah ibn Rawaha. وفي هذا الحديث التخيير في الصيام أو الفطر في السفر. Katika hii hadithi tupata faida hapa, khiari anayopewa Muislamu imma kufunga au kula katika mchana wa Ramadhani akiwa katika safari. Wa anna siyama yujzi'u fi safara, na kuwafunga ikiwa atafunga katika safari basi funga yake kama ile itamtosheleza, wala haamrishwi kuilipa eti kwa sababu amefunga katika safari. La, tuona kuwa Mtume sallam alikuwa akifunga na huyu sahaba Abdullah ibn Rawaha. Na bila shaka kwa tafsil ambayo tuliieleza katika kikao kilichopita. Qala rahimahullahu ta'ala عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فرأى زحاما ورجلا قد ظلل عليه فقال ما هذا؟ فقالوا صائم. فقال ليس من البر الصوم في السفر. يحكي جابر بن عبد الله رضي الله عنهما الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان في سفر فرأى زحاما. جابر بن عبد الله رضي الله عنهما pia aeleza tukio ambalo alilishuhudia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mojawapo wa safari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona watu wamekusanyika, raa zihaman ay faraa qauman muzdahimin, watu wamezunguka mahali wengi katika safari. Mara ghafla wana wenzako wamemzungukia mtu hapo, wote wamekusanyika pale. Wa rajulan qad dhullila alayhi ay ju'ila alayhi shay'un yudhalliluhu min ash-shams, na bwana mmoja amewekewa kitu ambacho chamfunika na kumpa kivuli kutokamana na jua. Lima hasala lahu min shiddati al-atash, kwa sababu ya kiu kubwa aliyokuwa nayo yule bwana. Fasalahum sallallahu alaihi wasallam ma hadha, Mtume sallam akawauliza masahaba kuna nini hapa? Na hii ni dalili ya kuwa Mtume sallam hajui ghaib. Lau kama angelikuwa yajua ghaib asingewauliza kuna nini hapa, isipokuwa hajui kitu gani chaendelea pale, na ni mtu ambaye yuko naye katika msafara mmoja sallallahu alayhi wasallam. Akauliza ma hadha, ay ma balu sahibikum hadha, huyu mwenzenu ana nini? Faajabuhu annahu saimun, masahaba wakamwambia huyu bwana amefunga.
Bimaana amefunga katika safari wakati apata shida katika kufunga kwake. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopewa jawabu hilo akasema, laysa min albirri as-sawmu fi as-safar, ay laysa min at-ta'ati wal-ibada as-sawmu fi as-safar idha balagha bis-sa'imi hadha al-mablagh min al-mashaqqa. Sio katika taa wala si katika ibada mtu kufunga katika safari ikiwa imemfikia mashaka kama haya. Wallahu qad rakhasa bilfitri, na Allah amempa ruhusa ya kula. Kwa nini tena afunge mpaka ifikie hali ahatarisha maisha yake wakati Allah subhanahu wa ta'ala amempa ruhusa? Kwa hivyo akusudia Mtume sallam, laysa min albirri sawmu fi safar, sio mutlaqan kuwa mtu akifunga katika safari si katika wema, la, ikiwa ile saumu itampelekea mtu katika maangamivu, itampelekea mtu katika kuhatarisha maisha yake, itakuwa si katika wema wala si katika taa wala si katika ibada kwa mtu kufunga katika safari kama ile. Watu wengine waona kuwa kubakia katika somo pamoja na mashaka mazito kama haya ni kama jihadun nafsi, yani apigana na nafsi yake na yuko safarini. Katika hali kama hii ya kulazimu wewe, bali wapata dhambi kwa wewe kufunga kwa sababu ya yale mashaka makubwa unayoyapata yanaweza kusababisha kuiangamiza nafsi yako. Hapa itakuwa ni haram, kama tulivyoeleza katika kikao kilichopita, zile ahwal za watu kufunga katika safari, ikiwa itampelekea mtu kupata mashaka ambayo yatahatarisha maisha yake, hukumu yake hapa somo itakuwa nini? Haram. وفي هذا الحديث يسر شريعة الإسلام. Katika hadithi hii tupata faida uwepesi na usahali wa sheria ya Uislamu. Kila panapotokea shida, almashaqqatu tajlibu at-taysir, na hii ni qaida usuliyya muhimma jiddan kwa ittifaq ya ulama. Almashaqqatu tajlibu at-taysir, kukipatikana mashaka, yale mashaka pale pale huleta nini? Wepesi. Na ndio mara nyingi ukariri haya maneno na kusema kuwa ukiona ibada yoyote unaoifanya ya kushinda kwa uzito wake, jituhumu nafsi yako kuwa pale ndani kuna matatizo, umekhalifu sheria katika jambo fulani. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala haamrishi ibada ambayo haiwezekani kufanywa. Ikiwa lile jambo litakuwa na uzito, hapo hapo kutakuja na nini? Wepesi. Kwa mfano, mtu ana maradhi hawezi kuswali kwa kusimama, hapo hapo sheria imempa usahali wa kufanya nini? Wa kuswali kwa kukaa. Sasa mtu akwambie kuwa mimi naswali napata tabu kweli kweli, sijui swala nitaiweza tena hii. Kwa nini wapata tabu? Wajua bwana, naumwa, siwezi kuswali kwa kusimama. Umeona hapa sasa amekhalifu vipi? Amekosa kufahamu kuwa dini yake yamuamrisha kuwa panapokuwa na uzito katika hili jambo kulifanya katika hali kama ile, basi akae. Mwingine akwambia sa'i bwana, nimeifanya kule ikawa nzito sana. Na hapa tuzungumzia ni mashaka ya kawaida. Akwambia ilikuwa ngumu kweli kweli, sijaona mimi ibada kama ile, na mtu labda na nguvu zake. Kumekuwaje? Asema mmezunguka, nenda nkirudi, nenda kumbe zunguka mara 14. Aenda akirudi hesabu moja, aenda akirudi hesabu mbili. Kuna bwana mmoja alalamika, asema katika zote ile ndio ilikuwa kiboko ndefu kweli kweli. Ulifanyaje? Asema sikwenda kurudi mmoja.
Kwenda kurudi mmoja, kumbe kwenda ni moja, kurudi ni moja, zimbili hizo. Kwenda nyingine kurudi nyingine nne, kwenda kurudi sita, kwenda saba, ashamaliza. Yeye amefanya 14. Kwa nini asipate uzito? Na mwingine akamwambia siwezi bwana, mwendo mrefu. Basi kuna kigari pale, kaa usukumwe na kigari. Sheria haikukalifishi jambo ambalo huliwezi. Allah subhanahu wa ta'ala sema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwa kadri ya uwezo wake. Na hapa hatujafungua milango ya watu kufanya tasahul na sheria ya Allah. Kwa mfano, ataka kulala yeye aseme bwana, mwanamume mimi siendi kuswali alfajiri na jamaa. Kwa nini? Nataka nswali kisha nilale. Kwa hivyo swali ubavuni mwa kitanda chake, kisha zile adhkari za pigwa huku yuabingiria. Unajua kubingiria, kurol, azunguka huku yorudi kitandani, huku ndio yafanya adhkar, subhanallah, alhamdulillah, la huku hata hamalizi yarudi kulala. Kisha akiambiwa sema nini? Ad-dinu yusr. Itaingia hapa? La, ad-dinu yusr, dini ni nyepesi kweli, lakini si kwa kuikhalifu, sio kwa kuikhalifu. Tufahamiana hapo. Naamini jambo muhimu sana lieleweke. Hadithi inayofuata an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala كنا نسافر مع النبي صلى الله عليه وسلم فلم يعب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم. يحكي أنس ابن مالك رضي الله عنه وأرضاه أنهم كانوا يسافرون مع النبي صلى الله عليه وسلم. Anas ibn Malik aeleza kuwa masahaba walikuwa wakisafiri pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari zao, na wakati mwingine hutokea kuwa zile safari zapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Falam ya'ib man kana yasumu ala man yuftir, wale ambao walikuwa wakifunga hawakuwa wakiwatia aibu wale ambao walikula katika safari. Kadhalika au man kana muftiran ala saim, na yule aliyefuturu alikuwa hamtii aibu yule aliyefunga katika safari. Kwa hivyo hakuna mmoja alikuwa akimlaumu mwenzake kwa kuwa lile jambo la khiari, ambaye waweza bila mashaka afunge, na yule ambaye aona atachukua ruhusa ya kula na ale katika safari. Wala hakuna mmoja aliyekuwa akimsimanga mwenzake na kumtia aibu mwenzake. Wa fil hadithi adamu al-ghadab au al-i'tirad ala al-amr al-jaiz, kutokasirika na kutofanya upinzani na mwenzako au dhidi ya mwenzako katika jambo ambalo ni jaiz. Na leo ndio tupata matatizo kama haya. Utakuta watu ambao watumia akili zao wawakataza wengine kula katika mchana wa Ramadhani wakiwa katika safari, kwa hoja ya kuwa safari za siku hizi ni safari za raha, ni safari sahali. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuteremshia hii sheria kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwajua yote haya kuwa yatakuja. Wama kana rabbuka nasiya, wala Mola wako hakuwa mwenye kusahau kuwa eti sheria itafikia wakati sasa haifanyi kazi tena. La, bali maadamu ni safari, basi usimtie mtu aibu akichukua ruhusa katika safari yake kama ile. Kama vile wewe ambaye utafunga, yule aliyekula hakutii aibu kwa wewe kufunga wakati ambapo saumu haikutii mashaka katika safari yako. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال رحمه الله عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وعليه صيام صام عنه وليه. تحكي عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يصم لعذر شرعي ثم مات ولم يقضي ما عليه من صوم.
Yoyote ambaye hakufunga kwa udhuru wa kisheria kisha akafariki kabla ya kukidhi saumu yake ambayo ni juu yake kuifunga, fa inna liqaribihi an yasuma anhu, basi yajuzu kwa jamaa zake kumfungia yule ambaye amefariki na hakukidhi saumu alizoziwacha katika zile saumu anazodaiwa. Wayasqutu anil mayyit dhalika alfardh alladhi alayhi, na hapa itaanguka kwa yule maiti ile faradhi ambayo ilikuwa juu yake. Wayakunu qada'uhu anhu bimanzilati qada'ihi huwa an nafsihi. Kwa hivyo hapa itakuwa kule kumlipia saum yule ambaye amewacha ni sawa sawa na yeye kujilipia nafsi yake. Na hapa mimi sitaji saumu ya Ramadhani kwa sababu kuna ikhtilaf baina ulama katika masala haya, kuwa je, yajuzu kumlipia mtu ambaye amewacha katika mwezi wa Ramadhani kisha akafikiwa na mauti. Na hapa tueleweni kitu kimoja. Kwa mfano mtu akawa mgonjwa mwezi mzima wa Ramadhani, ilivyofika siku ya Eid akafariki. Hapa hazungumziwi huyu, huyu halipiwi somo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuishi fa'iddatun min ayamin ukhar, bimaana hakupata nafasi ya kufunga, na wakati ilipopita mwezi wa Ramadhani haijakuwa ni faradhi kwake yeye kufunga. Si tuelewana hapa? Itakuwa ni afungiwe kwa kauli ya wanaosema afungiwe ikiwa itapita Ramadhani kisha ije siku ambazo ana afya yake kisha asifunge. Na hapa haambiwi kuwa huyu mtu kwa sababu alipata afya yake hakufunga hafungiwi, la, sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakulazimisha kuwa afya tu akipata pale pale aanze kufunga, la, amesema fa'iddatun min ayamin ukhra, bimaana aweza kufunga katika mwezi wowote kabla Ramadhani na ukuja. Tuelewana sio hapa? Taib, imeisha mwezi wa Shawwal amepata afya yake, ikaisha mwezi wa Dhulqa'da, Dhulhijja akafikiwa na mauti na bado hajafanya nini? Hajalipa zile siku zake za Ramadhani. Kwa kauli ya wanaosema kuwa aweza kufungiwa, huyu ndio atakayefanya nini? Atafungiwa. Ama kwa mfano mtu ameishi Ramadhani wiki moja akiwa mgonjwa, kisha katikati ya Ramadhani akafikiwa na mauti, huyu halipiwi chochote. Kwa sababu gani? Haijawajibika kwake yeye kufanya nini? Kufunga, kwa sababu alikuwa mgonjwa. Na hapa tuzungumzia maradhi ambayo yatarajiwa kuwa yatakuja ponyo yake biidhnillahi taala. Sijui mmeeleweka nakizungumza, naona kama sieleweki, lakini nataraji mmenielewa kuwa anayefungiwa ni yule ambaye alipata masiku ambayo yaweza kufunga lakini hakufunga. Ama yule ambaye hakupata masiku ya kufunga, bimaana kwa mfano Ramadhani nzima alikuwa na maradhi, ikaingia Shawwal bado mgonjwa mpaka akafikiwa na mauti, huyu hajaishi masiku ambayo ni wajibu kwake kufunga, sababu alikuwa na udhuru wa kisheria. Kwa hivyo haijakuwa wajibu kwake kufunga. Haya ni maelezo yaeleza ulama waliokwenda kuwa alipiwa mtu akiwacha katika Ramadhani kwa kuwa na udhuru wa kisheria. Ingawa wallahu a'lam, kauli ambayo ina nguvu katika suala hili ni kauli ya Hanabila wanaokwenda kuwa halipiwi isipokuwa somo ya nadhiri ikiwa anayo. Ama somo ya Ramadhani atalishiwa maskini mmoja katika kila siku aliyoiacha. Na mimi nina maelezo marefu hapa, nikianza kuyasoma sidhani kama tutamaliza kwa wakati munasib. Naogopa tutakwenda hapa, labda maelezo haya nikiyasoma itakwenda tena kama dakika 20. Kwa hivyo mimi nitayaweka kando haya kwa sababu yana mafungamano na hadithi inayofuata. Hadithi inayofuata Ibn Abbas radhiyallahu anhuma قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن أمي ماتت وعليها صوم شهر أفأقضيه عنها؟ قال نعم فدين الله أحق أن يقضى.
Kwa hivyo tukieleza hii hadithi inshallah nitasoma maelezo yanayofungamana na suala la kumlipia maiti saumu. Tutayazungumza biidhnillah, na maneno yenyewe ni mianukuu katika kitabu Ahkamul Janaizi wa Bid'aha li Sheikh Al-Albani rahimahullah. Ameeleza tafsil mzuri sana katika suala hili, kwa wanafunzi waweza kurejelea katika kitabu Ahkamul Janaiz wa Bid'aha, utizame zile nukuu alizozitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, na kuna maneno mazuri ya Ibn Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Al-Fadh I'lam al-Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Pia ameyanukuu Sheikh Al-Albani rahimahullah maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah katika kulieleza suala hili, na hayo tutakuja kuyaeleza katika kikao kitakachokuja insha Allahu ta'ala. Ama kwa sasa naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu fiik.